Tunaanza kuogopa juu ya uchaguzi. Na uchaguzi ni kitu ya siku moja. Tunaweza kuogopa uchaguzi aje? Na hiyo uchaguzi ni sisi wenyewe tunafanya. Kama ni vita, si ni wananchi bado ndio watafanya vita? Serikali ni kuzuia tu. Wananchi sisi ndio tunafaa kudumisha amani kabisa. Kwa sababu mwanasiasa mwenye ataleta vita, huyo hafai kuchaguliwa. Na saa hii kura ni kesho kutwa. Kufikia saa hii tunafaa kuwa tumejua ni nani huyu ambaye anaweza leta vita. Tusimchague. Hata tusimpee kura. Kura ni kitu ambayo inafaa kupigwa na amani kabisa. Na amani hainunuliwi pesa. Amani ni kitu ya dhamana sana. Amani inashinda pesa. Mtu hawezi kuja aanze kukununua eti ndio uende kuzua fujo. Hiyo fujo ikizuka, haitazimwa na pesa tena. Hiyo pesa yenye amekupea uende kuzua fujo haitakuwa na maana hiyo wakati. Wananchi, tudumishe amani. Kura ni siku moja. Tumengojea hii kura kwa miaka 5. Tumehesabu mwaka 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Miaka 5 imeisha. Sasa tunaenda uchaguzi ya siku moja. Siku moja inaweza fanya aje mpigane muharibu amani yenye mmeunda miaka mingi? You can imagine, bila amani hakuna chakula itapatikana. Hakuna kazi itafanyika. Hakuna kitu itafanyika. Hata makanisa hazitaendwa hiyo wakati kama hakuna amani. Hakuna amani itapatikana katika vita ama fujo. Tafadhali tudumishe amani Wakenya wenzangu. Hiyo sio kitu tunafaa kubembelezana ama nini. Ni kitu inafaa kukua kutoka kwa mioyo yetu, inakuwa tu iko amani. Tension isikuwe kwa hii nchi. Kwa sababu tukikosa amani hakuna lingine. Hebu kwanza tujiulize, ni nini inaweza fanya kwanza eti tusikuwe na amani? Ni nani huyo anaweza fanya tusikuwe na amani? Ni binadamu ama ni mtu ambaye sio binadamu? Mtu mwenye hataki amani aende huko kwa msituni akae huko. Ang'ang'ane na minyama, sio hapa kwa wanadamu. Nchi zingine zinafanyanga uchaguzi na inaisha tu na amani. Kwa nini Kenya tuanze kuogopa eti oh, watu wengine wameanza kutoroka nyumbani? Oh, wengine wako huko sijui Nairobi wanatafuta transport ya kwenda na nyumbani. Ukienda nyumbani utaenda kupiga kura. Sio siku hiyo, si kura yako imepotea hivyo. Kwa nini uharibu kura? Na kuna mtu unataka kupigia kura, halafu uende kuangalia kura kwa TV. Kupiga kura ni kujitokeza, uende upange laini tangu asubuhi mpaka ile wakati laini yako itakufikia upige kura. Si eti ni kuenda kukaa kwa nyumba na remote ya TV ama radio ama simu eti unaangalia unahesabu kura kwa TV ama kwa simu. Hiyo haina maana. Kura mpaka uende upigwe jua ndio kura yako ifanye kazi. Kwa sababu hiyo ni jambo ambalo umelisubiri kwa miaka 5. Na ukienda kuangalia kura yako kwa TV na hujapiga kura, unaenda kuangalia kura ya nani? Ni nani yeye unataka aende kupiga kura ndio wewe useme sasa umeona imehesabiwa? Lazima muonyeshe 100% turnout. Turnout ndio inafanya mtu anashinda kura. Hata unaweza penda tu mtu na mdomo, lakini kama hujaenda kupiga kura hakuna maana. Hata nyinyi wenye mpige kura ndio tena mnaenda kuzua fujo eti oh sijui nini, nani ameshindwa, nani ameshindwa, na alikuwa anashindwa na watu na hajapigiwa kura aje. Lazima mtu apigiwe kura, apigiwe laini. Wanaume na wamama wana vijana wajitokeze kabisa. Mpange laini. Kunyeshe, kusinyeshe, jua iwake isiwake, giza ingie isiingie, mpaka upige kura ndio utoke kwa kituo. Ndio uende kuangalia, uende kungojea matangazo kwa nyumba. Na ukipiga kura usisimame kwa kituo eti unafanya nini na umepiga kura. Kama umepiga kura toka kwa uwanja, enda nyumbani, enda toka kwa laini, enda nyumbani. Ungoje kura huko.
Uchunge amani huko nyumbani. Mambo ya kutembeza uoga eti oh sijui nini kutapiganwa, oh sijui kutakuwa aje. Hiyo uvumi, hiyo propaganda iachwe kabisa. Hakuna mwenye ataleta vita. Labda we mwenyewe ndio ulete hiyo vita. Kura inapigwa kwa njia ya amani, na kura mpaka upige wewe mwenyewe. Ndio uanze kuenda kungojea matokeo ya kazi ambayo umefanya. Saa hii hatutaki mambo ya vita ama tension. Tunataka tu kazi iendelee kama kawaida. Wenye watachaguliwa wadumishe amani. Wenye wataangushwa bado wadumishe amani. Wote washikane mikono, wafanye kazi na waendelee mbele pamoja. Tungojee miaka ingine 5 tupige kura tena.